Haya, ningependa tuanze na tumpigie huyu ambaye anaitwa Bwana Madmax.
Mad Max.
Hilo jina lake limenikanganya jamani. Sijui kama ni jina lake la kikweli ama labda ni ya kujibandika. Labda jina ambaye amejipatia patia pale. Kwa hivyo naomba Bwana Madmax uweze kushika simu yetu, tueleze nini ilitokea, alafu tuone vile tunakusaidia kitengo cha patanisho, kwa sababu anasema kwamba amekosana na Masi. Hatujui Masi ni mpenzi wake, dadake, ndugu yake, no, si ndugu lakini mke.
Mke yake.
Hivyo wacha tusikie, tuone vile tunaangalia hiyo kesi.
Hello.
Hello, habari gani ndugu yangu?
Nzuri sana.
Naomba ongee kwa sauti ili tukupate vizuri.
Yeah.
Hili jina Madmax ni jina lako la kikweli ama la kujibandika?
Ya kwa kweli ya kwanza inaanza na Johnson Madmax.
Oh, kwa hivyo unaitwa Johnson Madmax.
Yeah.
Na jina la tatu?
Peter.
Ah, ngoja. No, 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 no. Unaitwa Johnson Madmax Peter. Kwani unatoka West Africa?
Oh, natoka kwa kina Ghost Mulee.
Wewe ni Mkamba. Unaitwa Johnson Madmax Peter.
Kabisa.
Iko kwa ID.
Iko kwa ID, imesimama hivyo.
Okay. Haya, tuambie nini ilitokea kati yako na huyu Masi. Huyu Masi kwanza ni nani wako?
Huyu basi mimi ndio nimechanganishiwa hiyo jina, anaitwa Judy.
Oh, anaitwa Judy sio Masi, kwa sababu hapa nimeandikiwa Masi.
Anaitwa Judy.
Judy, nini ilitokea?
Mimi nilikuwa nafanya kazi mahali fulani, nikakuja nikapatana na yeye, alikuwa ameolewa,
Alikuwa ameolewa.
na jamaa mwingine. Ile kuolewa, mimi nilikuwa nafanya kazi mahali walikuwa wanaishi karibu. Sasa akakosana bwana wake, akaenda akampebea kila kitu. Kutoka kwa mboma, mimi akakuja kwangu.
Akakuja kwako kivipi? Kama nani?
Yaani akaniambia mimi ndio nataka, ndio nilikuwa na uhusiano na yeye
Okay. Kwa hivyo ulikuwa na uhusiano na huyu Judy akiwa kwa ndoa.
akiwa kwa ndoa, but mimi si mimi nilifanya atoke. Sasa kufika pale mimi amechukua kila kitu, mimi nimemsaidia. Ikafika mahali nikamwambia we enda home ujitambulishe kwanza, ndio tukutumie fare kisha urudi. Sasa nilikuwa nataka kujua akusaidia kwangu ama nipike kando. Hata nasikia tu nimechanganyikiwa.
Okay, Madmax, sikuelewi hata kidogo. Sikuelewi. Unasema huyu alikuwa mke wa mwenyewe, si ndio?
Yeah.
Alikuwa kwa ndoa.
Yeah.
Alafu wewe unasema eti huyu mke akaama kwa huyo jamaa, huyu mwanadada akaama kwa huyo jamaa na vitu, akakuja kwako.
Yeah. Akakuja kwangu, nimedili na yeye mama 1 year sahi.
Ngoja, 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 ngoja kidogo. Na unasema pia ulikuwa na uhusiano na yeye akiwa kwa ile ndoa.
Yeah.
Alafu sasa unasema eti ni kama amerudi kwa yule jamaa, ama unamaanisha nini? Kwa sababu unaniambia eti unataka kujua kama yuko upande wako ama upande ule jamaa.
Ndio alirudi tena,
Alirudi kwa huyo jamaa.
alirudi kwa huyo jamaa na siku hizi ananipigia simu sasa, ndio sitaki kuharibu boma yake. Nataka nijue msimamo wako ni gani juu aache kunipigia simu kama ameamua kuolewa. Hiyo kweli.
Okay, Bwana Johnson, kwanza kabisa huu ni bibi wenyewe. Unataka kujua msimamo wake ya nini ilhali tayari amerudi kwa boma yake?
Yeye ndiye ananisumbua.
Sasa ulikuwa unataka kumwambia nini?
Nilikuwa nataka kujua kama hakusaidia kwangu ama kuwasaidia ule jamaa.
Bwana Johnson Madmax Peter. Au ni majina yako yote? Umetupatia hayo majina. Johnson Madmax Peter.
Yeah.
Hii ni patanisho.
Yeah.
Patanisho huwa ni ya kuweza kurekebisha ili watu waweze kurudiana ama watu waweze kuendelesha maisha yao kama walikuwa wamekosana pale. Wewe au
Ananipigia simu akiniambia anakuja, anakuja. Atakuja akiwa kwa jamaa.
unajua kwanza unafaa kuwa umekamatwa wewe. Wewe umeharibu, unataka kujaribu, unaharibu ndoa ya mtu. Eh? Wewe ndio ulikuwa una uhusiano na mke wa wenyewe. Wewe ndio ulikuwa unafanya makosa. Johnson MADMAX PETER. Unanisikiza kwa makini?
Nakusikiza.
Anyway, wacha nijaribu kupigia huyu mwanadada nisikie anasemaje. Kwa hivyo shikilia hapo kidogo, usikate simu eh.
Okay.
Haya, usikate simu tafadhali, na pia usiwashe radio. Unajua inanishangaza bwana Mle, wewe unakiri kwamba umekuwa na mke wenyewe.
Uhusiano. Yes.
Eti wakakosana na ule bwanake akakuja kwako kwa sababu ulikuwa na uhusiano na yeye. Alafu baadaye huyu mke akaamua kurudi kwa boma yake. Eti sasa unasema ati I'm confused. How are you confused na huyu ni mke wenyewe?
She has gone back home.
Wacha tupige. Basi karibu tena, ni saa 2 na dakika 42, 43 pole, ambapo tunaendelea na patanisho. Na tayari umesikia vile huyu ndugu ambaye anajiita Johnson MADMAX PETER anatueleza eti alikuwa kwa uhusiano na mke wenyewe, yule mke akakosana na bwanake akatoka akaenda kwake, na sasa hivi amerudi kwa yule jamaa, na jamaa anasema eti angependa kusikia msimamo wake ni gani pale. Kwa hivyo ningependa kumpigia huyu mwanadada ambaye anasema anaitwa Judy ili tusikie anasemaje na tuone kama
Please enter your complete PIN number.
tuweza kusikia her side of the story. Kwa hivyo naomba Judy, mahali ulipo. Kwanza aliambia producer ati anaitwa Mercy, sasa anasema ni Judy.
Ninasikia Roho wa Mungu akiniambia niombe sana. Ninasikia Roho wa Mungu akiniambia.
Hello Judy.
Yes.
Habari gani?
Nzuri sana.
Uko pande gani Judy?
Niko kwa nyumba tu.
Uko kwa nyumba?
Eh.
Mimi naitwa Gidi, niko na mwenzangu Ghost, tunakupigia kutoka Radio Jambo.
Aha.
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa, anasema sijui mlikuwa mmekosana kidogo, angependa kusikia msimamo wako.
Gani huyo?
Huyu anaitwa sijui Johnson MADMAX PETER. Sijui kama umeshasikia huyo jina kama hilo
Ah, huyo simfahamu.
au mfahamu.
Ya.
Yuko hapa, unaweza sikia sauti yake. We Johnson MADMAX PETER.
Yes.
Ongea na Judy ndio huyu.
Hello.
Ongea kwa sauti bwana Johnson tafadhali, ongea kwa sauti.
Hello.
We, ni tena.
Hello. Hello.
Eh?
Judy. Hello. Judy. Hello. Hello.
Wewe Johnson, si uongee jamani.
Judy.
Tafadhali ongea. Tunataka kusikia sauti yako. Ongea. Usije ukisema tu hello, hello, hello na umesema unataka kuongea na Judy. Ndio huyu Judy yuko hewani, ongea na yeye.
Judy D. Johnson.
Johnson, ongea na Judy tafadhali, yuko hewani.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay, sijui nani amekata simu. Ni Johnson ama Mercy ama Judy, sorry.
Judy.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa wewe bwana Johnson MADMAX PETER, nimekupatia nafasi uongee na Judy, tayari ilikuwa hewani.
Yes.
Wewe bado unasema hello, hello. Sasa hii hello hello inamaanisha nini jamani? Nimekupatia nafasi ongea. Unajua patanisho huwa uko na a split second, kwa sababu unajua yule ambaye anakusikiza anakupima kwanza, ajue ni nani na nia yako ni gani.
Silikuwa namsikia.
Kwani unaogopa kuongea na yeye?
Si ati naogopa, siogopi. Yeah. Kumpata ndio silikuwa nampata.
Okay, wacha nijaribu tena kumpata Judy.
Judy.
Lakini vile Judy ameshika hiyo simu,
Please enter your complete PIN number.
Mimi nashuku hapa, nashuku kuna kitu hapa inaendelea. Na nashuku huenda ikawa huyu jamaa ni mpango wa kando wa huyu mwanadada, na huyu mwanadada ni kama
The person you have called is not reachable.
yes. Unaona?
We will notify you when the mobile subscriber is
Ni kama Judy amemtema. Sasa huyu jamaa ameamua kuchoma. That's what I suspect.
Kumulika.
Umesikia vile Judy anamuuliza, sasa nini mbaya na wewe?
Yes.
Eh? Mbona unalipua mambo? Umesikia? Kuna vile alisema kitu kwa ufuo, yani alikuwa anajaribu kuwa wewe, chini ya maji wewe, sasa nini wewe?
Chini ya maji.
Eh? Unaona vile watu jiletea shida jamani. Eh? Unajiletea shida kwa a national radio. Eh? Sasa nini mbaya na wewe? Sasa ni nini hizi? Huyu ametemwa, ameamua kuchoma. We Johnson,
Yes.
Judy amezima simu yake, hapatikani tena.
Yeah. Okay. Mi kenye nitachukua tu mkondo nita move on kwake tu. Juu naona kwa serious amboma, lakini kwa kama anasikiza
Sasa unasema uta move on namna gani na huyu ni bibi wenyewe ndugu yangu bana? What's wrong with you? This is somebody's wife.
yeye
Uta move on namna gani?
kama ananipigia simu nitakosa kuchukua jamani.
Okay, anakupigia simu akikwambia nini?
Haya, ananiambia mara kama nimeenda job nini atakuja kunisalimia kwa nyumba nisiende. Unaona? Kama sijaenda job ananiuliza, ananijulia hali kila asubuhi asubuhi, majioni. Yaani unashinda simu zake holiday ananipigia. Sasa nitasema huyu ni mke ama ni bibi ya mtu?
Na mbona usimwambie kwamba mimi sitaki stori zako, wewe ni mke wa wenyewe and stop calling me?
Nikimwambia hivyo hataki kusikia jameni.
Wewe una miaka ngapi John? Johnson?
20.
20
28.
Yeah.
Na yeye?
na huyu Judy
23.
23
Yeah.
amekuwa kwa ndoa kwa muda gani? Muda gani?
Mwaka moja.
Mwaka moja.
Yeah.
Okay. Ndugu yangu bwana Johnson MADMAX Peter.
Yes.
Ningependa useme maneno ya mwisho, ujaribu kuongea na Judy, labda amefungua redio, alafu kisha wanajambo watakuwa nachangia hii patanisho tafadhali, eh?
Kama amenisikiza namwambia hivi. Judy, kama unanisikiza nakwambia hivi, kama roho yako iko saidia kwangu, kuja saidia kwangu. Kama uko kusaidia kwangu, mimi achana na mimi. Juu unaniharibia time na mimi na kwako unaendelea na kuendelea poa.
Hiyo unaambia bibi ya wenyewe hivyo, Johnson.
Yeah. Juu kama ameamua, si kama mimi ananisumbua na mimi nataka waendelee. Sasa unaona, sasa ile uhusiano ya kitambo.
Kwa hivyo unataka achane na huyo jamaa akuje kwako.
Sasa hiyo
That's what you want.
sitaki, hata siwezi kubali. Siwezi kubali, ni vile yeye kama roho yake haiko saidia kwangu, amue saidi moja. Amue saidi moja, na kama ameamua saidi ya kwangu, akwame kwangu. Kama ameamua saidi ya kwa mwanaume mwingine, amue kwa mwanaume mwingine. Yeah.
Haya, bwana umesema unaitwa Johnson MADMAX Peter.
Yes.
Asante sana. Nafikiri kwamba Judy amesikia vile umesema
Yes.
na nakutakia kila laheri kwa mambo yako, lakini kwa mengi zaidi
Okay.
napatia wanajambo nafasi wa kupatia ushauri. Sawa?
Asante.
Thiĩ ũkĩũmaga, ndoiga ũthiĩ ũkĩũmaga. Airini wa tata arũme tiega matiendaga kuonio ciero tondũ wa.